Mwisho, kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
Gachagua.
Tuanza na kina Oburu ya.
Kulikuwa na nini?
Rally.
Kulikuwa na rally za Sunday.
Yeah.
Rally za Sunday kulikuwa na ya Linda Mwananchi Kisumu na kulikuwa na ya Linda Ground Kilifi.
The ground. Okay.
Ya na pale Kisumu kulikuwa na mambo mingi of which kulikuwa bado na threats na ilikuwa imesemekana watu ya Linda Mwananchi hawataingia,
Za zia wase Kondele ama ni Kisumu?
alikuwa hawataingia Dala.
Dala. Oh, yeah.
So but at the end of the day tuliona ilikuwa massive na ilikuwa successful. Uko na maoni gani hapa ama views zako kwa rally ya Kisumu?
Unacheki ya Kisumu. Unajua kitu moja, hawa si wajaribu hawaelewi, wanataka kuforce watu wenye wako chini, lakini kama wanataka kuwa brainwash na watu wao washaboeka na historia mzee. Hata kukua, unajua nani ODM stronghold yake ni hiyo side, yes, but venye unaona huyu jamaa design ametutumia, hata kama ni bro yako ana align na yeye, hata wewe utakuwa unaboeka tu obvious. So Kenya venye walikuwa wana expect watu wa behave haingewezekana juu watu washa change mind bado. Alafu tena kumobilize, unajua kitu ingine, hawa si wenye hu disrupt rallies kama hizo lazima wakuwe mobilized na wakuwe finance. So inaweza kuwa kulikuwa na shida mahali
Nasikia Mukuchu ilitoka,
mavijana wakakosa kuact.
nasikia Mukuchu ilitoka, ilikuwa kwa ground, lakini sasa
Okay. Mavijana wakanini?
unajua Babu ni nani?
Babu naye ni mjanja, yule jamaa naye ni mjanja.
Unajua Babu, alafu huko ni home, amegrow hapo Kondele, Nyalenda, unaona? So ilikuwa ni kitu ilikuwa a little bit ngumu kidogo because unajua hata wewe ukirudi home kwenu kuna vile watu hawezi kufukuza.
Enye
Tuseme sasa wewe urudi huko kwenu eti because una differ na watu wengine, uko na nini political ideology zenye zina differ na watu wengine, so eti hawata kuwelcome.
ideology different, yeah.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu ifai.
Alafu pia kuna venye walikuwa wameenda after wametoka Vihiga, kuna venye walikuwa wameenda kwa nani, kwa Raila.
Kwa nani? Oh, Raila ya niliona huyo jamaa akitia.
So in Luo wanasema ni kama wameenda wakachukua juogi. Juogi ni ile spirit ya baba, unaona?
Okay. Oh, yeah.
So venye walikuja crowd ilitokea, but although asubuhi kulikuwa na vijana, kuna venye walikuwa wanafukuzana, sijui kama hizo clips ulizicheki.
Ah, hizo bado sijaziona hizo.
Kuna venye walikuwa wanasukumana wanakimbizana, lakini wale vijana walinda Mwananchi, eh?
Waka neutralize hiyo story.
Wale vijana walinda Mwananchi nao sio mchezo. Nasikia motorbike kadhaa kadhaa zilichomwa chomwa. Najua hizo huwezi ona, lakini lazima ukuwe na intel.
Chini ya maji, yeah.
So kulienda venye kulienda na bado kulikuwa na hii rally ya Linda Ground Kilifi. Wewe uliona ikitrend kweli?
Azi, unajua wale wasee hawana ile aura. Huyu jamaa ni mzee, haina ile aura ya
Kuna ile video ilitokea. Kuna huyu madam huyu alikuwa women rep wa Kilifi ama ni nani ama mbunge, alichukua mic akauliza nini crowd eti kati ya Ruto na Gachagua unaweza pigia nani simu?
Huyu jamaa fulani.
Usiki jango fulani akachukua mic akashout Gachagua, eh?
Area apigia Gachagua.
So that means as much as hawa watu wanajaribu kubuy wasee wakuje hii side, but roho zao zenyewe zinaonyesha tu penye
Unajua kuna kitu moja wasee wapige hesabu kuhusu. Saa hizi unaona hizi by elections ziko ground wana cover ni ndogo, so wanaweza tumia pesa kuswing nini to their favor, but ile siku ya election hawezi cover hiyo nini.
Hawezi, itakuwa
Na watu washatoka watu roho yani. Obvious ni kitu wanajaribu kuforce, but hata ikifika 2027 tutaona tu venye itakuwa.
Wacha tuone venye itakuwa, but itakuwa ngumu. Orezo jana amekuwa Kibich.
Alikuwa ameenda kufungua hiyo na Raila Odinga Educational Center. Alifungua fungua ma classes kadhaa kadhaa huko, akaona akaenda hadi huko kwa affordable housing. Baada aka address wase. But akukosangi na jamaa hata nini tu, jamaa alirushia Orezo chupa.
Akamgonga.
Yeah. Sasa haiwezi mfikia lakini alimrushia. So vitu kaa hizo zinaonyesha tu venye watu Venye watu wameboeka na msee.
Watu wameboeka na huyu jamaa.
No. So mi naona itakuwa mbaya.
Acha tuona venye itakuwa, lakini
Unajua mimi according to me naona itakuwa hard sana kwa Mr. President to decide because as much as ako na ujanja mingi, lakini Unajua Mr.
Na backing ya state obvious.
President anataka ang'ang'anie ODM ikuwe side ya kwake, si ndio?
Okay.
Na bado ODM ikikuja side ya kwake na akubaliane na zile vitu zenye watu ODM wanataka, bado atakuwa na challenge side ya Mount Kenya because watu ODM, kulingana na venye nilisikia deputy party leader Gladys Wanga akisema, alisema wao watu wa ODM wanatakaje? Wanataka wakienda pale kwa meza ni 50-50. UDA ikitoa Orezo, wao wanatoa deputy president.
Wewe unadhani Ruto atakubali hiyo kitu?
Sasa si ndio nakwambia sasa Ruto hawezi kubali ku lose Mount Kenya because akiswap nini Kindiki na mtu mwingine wa ODM ama from Nyanza ama whatever,
Ile percentage fulani angepata huko itapotea kabisa.
Achana na nini, unajua kuna watu wenye bado wamestick kwa nini, kwa Ruto juu ya Kindiki, wote watakuwa na bado ODM ikienda ikirudi join Linda Mwananchi,
Juu ya Kindiki, atabaki hivyo.
Kuna zile zone Nyanza imeenda yote, unaona, Coast imeenda yote, Northeastern imeenda yote, unaona zile zone za ODM zitakuwa zimeenda so itakuwa vigumu sana. Western imeenda, unaona.
Huyu jamaa bado si fala. Unaona tukienda kufika hapo atakuwa asha figure out venye atafanya hiyo kitu. Obvious. But Kenya naona kuna chances za, unaona huyu jamaa anaitwa Gachagua. Gachagua motive yake ni kukula.
Exactly.
Hujifanya lakini motive yake ni kukula. Ako the same na wasi wengine. Unaona akipewa keki yake, wallahi atarudi. Huyu jamaa atarudi.
Kesi yake ilikuwa inaendelea the other day. Juzi.
Nimeona.
Ilikuwa High Court. Ndio?
Eh.
So nilisikia akisema yeye hata hana haja ya kurudi kwa nini.
Akanje tu zake.
Yeye akanjwe zile damages zenye amepata nini nini, mambo yake, alafu afanye nini? Aendelee na shughuli zake. Hana haja ya kuingia kwa nini.
But wewe unaona hiyo kitu itakuwa nini? Itatolewa?
If justice itamfavor, if the ruling itafavor side ya kwake, of course anaweza fanya nini? Anaweza kuwa compensated. Lakini which is chances ziko nini,
Lakini nikuulize, nikuulize, huyu jamaa hesabu anapiga kulingana na venye naona, anapiga hesabu ya a drag hiyo kesi ifike 2027, time ya kuitisha kura ndo akuwe kwa ballot. Unajua kesi ikijamuliwa ako na chance. Hiyo ndo aim ako nayo. Alafu unajua ama hata kama hatakuwa wenye wata nini akiingia, unajua obvious, kwa serikali itakuwa rahisi sana kunini hiyo kitu. I think hiyo ndo plan ako nayo. Huyu jamaa hii kitu inaweza kuwa ni kama ni genuine, but anajaribu, yani ni ujanja tu anajaribu kuapply. But hata tutaona tu. But sidhani kama anaweza rudi, ni ngumu. Ni ngumu, hawezi.
Alafu Hii story ya nini?
Hawezi kubali.
Wa Somali na Wakamba wale wa Kikuyu.
Ama Oh, lazima wameona wamefunga njia. Strait of Hormuz yao. Isidi hapo. Lakini hao unajua watu wamekuwa wakisumbuana tangu kitambo hiyo. Ni shida inakuanga hawa Somali wanalisha hizo ngamia kwa shamba ya majamaa.
But sasa unajua hiyo kitu ilikuwa tu imecool until kuna huyu ni askari, sijui ni wa DCI ama ni nani, aliua jamaa ya taxi driver.
Kuja kuharibia nini zao. Taxi, taxi driver.
So venye alimuua,
Alimuua jua nini?
Sijapata info vizuri sana lakini alimuua.
Okay.
Huyo askari anaitwa Chalo.
Okay. Oh.
So for the whole of last week kulikuwa na maandamano Garissa town. Kulikuwa na mambo mambo watu
Oh, ni ile story ya huyu madam alikuwa na ndio ilikuwa sijui madam akasema sijui hawataki kuona kuna watu wanafanya huko si ambao si wa nywele ngumu zote zitokee huko.
wakasema watu Wajaluo wakae kwao, Wakamba nini kitu kaa hiyo.
Oh, yeah. So hiyo ndio kitu imedrag hadi imekuja kukosi hii yenye wanasumbua sasa.
Hata achana na hii yenye wamefunga sahi. Kuna clip fulani niliona last week na niliona last week, when was it? Ilikuwa kitu Friday ama Saturday. Kuna gari fulani zenye zinatokanga Nairobi ilikuwa inapigwa sana mawe
Okay. Na makase.
ikipita hapo Mwingi. So tena ndio hiyo nini, Deputy IG Mr. Lagat alienda huko Sunday for ile meeting inakuwa ya community peace, hiyo ya kuleta amani.
Ameenda huko. Okay. Okay.
So sijui venye walimaliza leo, ndio hiyo tumeamkia majamaa.
Wamefunga njia tena.
Nasikia kuna boys wa 14 years pigwa risasi na majamaa wengine kaa saba hivi pia wametambarizwa. Hiyo ndio inafanya makase wamejaa ngori.
So wametambarizwa na mawalelo.
Wao ma pastoralist.
Oh.
So ni mbaya.
Itabidi nikate hapo. Nani huyo dem?
Kata kata bana hiyo kitu tuendelee.
Itakuwa imechukua.
Inaendelea, mimi nimestop.
Utaikaa tuishikanishe. Inaendelea tu obvious. Ama acha
Hebu angalia. Nataka kunipea kazi mingi ya kuedit.
iko 11 minutes inaendelea.
Inaendelea. 11 minutes.
Tumalize hiyo story ya Makase.
So majamaa pia hiyo sioni kama itakuja kuisha hivi karibuni.
Ni issue kubwa but unajua wasi hukuwa entitled sana. Ni vichwa ngumu.
Maoria.
Huko entitled, ni vichwa ngumu watu. Kudeal na wao si rahisi.
Lakini itabidi tu gava imeingilia kati waone ni nini haswa inakosio nini.
Wanafaa wamalize hiyo story unaonanga huko wananyamazianga hiyo story kidogo kidogo, unastukia tena imeanza tena. Wanakuanga wakisumbuana. Kwanza wao wamekuanga wakisumbuana story ya mashamba tangu kitambo sana. Juu hao wase huvukisha hizo mali. Unaona kama ile time ya kiangazi sasa wanavukishanga hizo stuff zao hizo nini zao zinakuja zinakuja kuharibu fence, vitu kama hizo.
Ngamia.
Inaleta tu hizo ma issues tu.
So wacha tuone. Kitu ingine. Nimesikia nani?
Oh, kuna huyu jamaa mwenye ameshinda hii ni huyo mwenye amebreak ile record. Umeona?
Oh, sawa, Sebastian.
Sebastian Sawe.
Nimeona amerecord hiyo, ame nini, ame break hiyo record ya Kiptum.
Oh, ilikuwa Kiptum.
Si yule mwenye baba yake anapiga nduru saa hii kwa mneti sijui hiyo hii nini hiyo shirika, no, hiyo kampuni yenye Kiptum alikuwa anafanya nao, nasikia ni kama hawakuwapea kichele, na kama waliwapea ndogo, so ni kama anapiga hapo nduru za kuaminika.
Yaani inasumbua babake. Oh.
Nimeona actually hii mvua yenye inanyesha maji imefurika huko hadi kwa hiyo nini ya Kiptum,
Sasa nikuulize, wewe nikuulize.
hiyo kaburi.
Sasa ndo maana analeta shida juu maji imejaa huko.
Si analilia haki.
Haki gani? Sasa tutengeneze drainage kwako. Juu sasa ati unajua, acha kwambie, saa ingine kuna watu wakisaidiwa wanakuanga na entitlement. Yaani ufanye hizo vitu zote na state for free. Alafu tena unakuja kutuambia story. Maji. Sasa si maji inatuhusu na nini sasa?
Sasa
Kuna watu hata wananyeshewa kwa nyumba zao ndani na waongei.
alikuwa unaona kuna hii kampuni nani alikuwa sijui najiita aje ya wazungu. Kuna hii kampuni nani alikuwa I think alikuwa brand ambassador wao.
Ni nai kama ni
Haikuwa Nike. Ilikuwa gani?
Ilikuwa itongaje? Huyu jamaa si ako na shares Manchester. Ama ni tunasema nani ama ni? Sio hiyo.
Sio hiyo. Kuna tu hii kampuni.
Kwani Kiptum alikuwa sponsored na nini gani?
Ndio hiyo jina nimeisahau. So
But unajua ina depend na venye walikuwa wamesikizana contract, ina depend.
Kuna do walikuwa wamfanye nini?
Wamlipe juu hiyo nini ali break.
Juu kuna do tu walikuwa wamnini, si ndio wao walisimamiaga hiyo mazishi yake nini nini. So kuna do walikuwa wapeane. Nasikia hawajapeana hiyo do. So ndio maana budake anapiga nduru.
Atapata, tusiwafuatilie. Kama kuna contract walikuwa wamesign, sana tafuta tu lawyer mnafuatilie.
Nimesikia, nimeona babu amesema hiyo meza hiyo ODM kama hawatawekwa, kama hawatatajwa mahali, kama itavunjika.
Oh, like hizo committee hizo. Kwa nataka kuchange hizo nini?
Nimesikia tu akisema hiyo meza ya ODM. So ni kama wanataka ukuwe included in everything.
Obvious. Unajua hii kitu hata wangepea babu asimamie. Mimi naonanga babu ako fiti.
Unaona,
Huoni babu anaweza kuwa party leader mzuri?
Unaona hata apart from party leader, being a party leader, unaona hiyo ODM kulingana venye baba alikuwa ameiacha na influence yenye hawa vijana wako nayo, hawa vijana wangepewa opportunity ya top leadership, ODM wangeipeleka mbele. Unaona?
Hata kama watakuwa party leader, like wako tu hapo juu.
Unaona ni aje? Eh? Tuseme Orengo ni mtu amepigana na babu sana.
Huyo jamaa
Nini amepiga nini na baba sana.
Amefight alongside baba.
Orengo alikuwa kwa Saba Saba. Orengo ni mtu amenyanyaswa sana na nani, na Moi government during Moi regime.
Time ya jamaa
So Orengo ni mtu anaelewa hizi vitu.
Na ako na experience.
So mimi I have suggested Orengo afanywe nini? Orengo angepewa kama nani?
Party leader.
Angepewa kama party leader. Unaona? Alafu Sifuna angebaki kuwa SG. Alafu unaona kwa hizo top nini? Top
Wape kina Babu Wanga.
Sasa hawa kina
Alafu mzae akae kando. Huyu mzae naye amezeeka, hata kuongea ni shida, lakini hapo hapo.
So wangefanya hivyo ODM ingebaki kuwa strong, lakini sasa hii ODM ya saa hii nayo jo, mimi naona hakuna mahali itaenda.
Alafu sasa tena wangefanya hivyo na wajitoe mahali kuna Ruto.
Exactly.
Wakuwe tu independent. Hata wasishikane na kina Kalonzo, waseme wao wamekaa tu kama ODM. Ndio tukikaribia 2027 wa decide sasa.
Hiyo nilisikia
Lakini sasa hizi washaanza kujialign na huyu jamaa mapema sana hata.
Caleb Amisi alikuwa milele. Alisema hawataki mtu yoyote, watu wowote wenye walikuwa kwa regime ya Moi hawata wa step aside. Hata kama wanataka kuwa na but wa step aside. So that means wana si nani alikuwa huko anaitwa nani? Kalonzo si alikuwa kwa regime ya Moi? Gachagua, unaona?
Wote.
So
Hawa wazee karibu wote walikuanga huko.
So itakuwa ngumu kidogo.
Lakini unajua siasa ni kaa ugonjwa tu, washakuwa transmitted, wana feel the same. They do serve their own interest. Hakuna siku wata nini.
Ah. So wacha tuone venye
Unadhani tukiweka fresh blood kutakuwa better?
Manze Kenya bana imeharibiwa, inataka kama unajua saa hii saa hii kitu tunataka ni liberation ya economy tu peke yake.
Kuna wase pull strings huko chini ya maji. Hao ndo wanaharibu mambo. But inaweza kuwa better.
Juu kama ni independence ilishapiganiwa, new constitution tulishapata.
Unaona, acha nikwambie, unaona kuna vitu tu mbili naonanga ziko very important. Education ya kwanza. Ukishasomesha msee amekuwa mjanja, ufala.
Unajua, acha nikuambie Riko, unaona? Huwezi somesha msee eh? Na hakuna jobs. Unaona eh?
Atajicreatea.
Kitu hao wasee wanafaa wafanye eh? Education, shule eh? Shule zitengenezwe, walimu wakuwe na walipe walimu, mahospitali, unaona?
So tuseme zile infrastructure zenye ziko essential.
Makampuni, ma-industry, unaona? Unaona? Juu makampuni eh? Zikitengenezwa alafu wa nini wa invite ma private sectors wakuja wa nini walisi hizo makampuni wafanye nini, watu wa nini, watu vijana watapata kazi, unaona? Hakutakuwa na hii shida za nini nini sijui nini, unaona?
But literacy hiyo ndo kitu moja inatusumbua. Literacy level yetu iko chini sana.
Ni sawa, but unajua as much as we are trying to beat our illiteracy eh? Pia unafaa ujue wasee wengi wamesoma.
Sasa wako huku kwa street, eh? Majamaa wameenda shule lakini sasa mboka hakuna. Na ile kidogo yenye iko, eh? Bado wale ma big fish wanang'ang'ania waeke hapo watu.
Kuna idea ingine nakuanga nayo. Unaona bro, hata issue si kusoma. Issue inakuanga, unaona jamaa anaingia kazi akiwa na tuseme 25 years ama hata 30, tuseme 30. Huyo jamaa anafanya mpaka anakuja kuretire akiwa na 65. Hiyo miaka yote utashinda hapo unamgoja. Inafaa iko hivi, tungefanya kitu kama upate jamaa ana nini, ukifikisha tunakupea contract ya 10 years. Tumekuandika kazi. After 10 years unafaa kuwa ushaanzisha biz yako ama kitu yako, eh. Tunakutoa, tunaweka msee mwingine fresh. Sasa unapata ukishatoka shule unapewa internship ya like 2 years. Ndio huyu msee akienda kumaliza hizo 10 years zake unamreplace immediately, unachukua intern mwingine anakureplace. Tukisonganga hiyo design. But sasa jamaa anafanya kazi for over 40 years. Utapata kazi siku gani? Hiyo ndio issue. Unafaa kuwa unapea watu contract. Eh. Na hiyo kwa kama law, ikuwe msee unafaa ufanye 10, like 10 years ama hata 15. After that unatoka unaondokea msee mwingine.
Lakini wewe unaona kitu kama hiyo inaweza kuwa implemented hapa Kenya kweli?
Ah, watakataa obvious, juu anakulianga hapo. Juu unaona mtu ako na hata 60 years ako kwa ofisi ya gava. Hawezi
kubali. Leave alone 60 years, more than 60 years. The likes of kina Oburu kaa bado wana nini?
Ati anajiita leader hiyo.
Eh, youth leader. So unaona watu kama hao wangekuwa na step aside, manze mimi nimefanya nini? Kata acha niende nishughulikie mambo ya nilishe hata ng'ombe, unaona? Lakini hawashughuliki, tuachie hapo.
Eh, sasa tuachie hapo, mtu nasumbua sana.